WayTV.
Furaha. Hamwezi kupata ushindi afu mnaondoka mnasema hatari. Lakini mimi nilisemaje? Sisi tunakuja kuadhibiwa. Yale waliotufanya Yanga haikuwa kwa bahati mbaya. Leo nimewauliza, mmesema Yanga tu watu wachezaji wetu waliuza mechi. Hii nayo wameuza. Hii nayo wameuza.
Lakini nyinyi mlisema Yanga ni wachawi, wamefanya uchawi, labda pengine uchawi ndio labda uliwashinda mkashindwa kupata matokeo na leo.
Mjomba, sisi hatuko serious kwanza, kuanzia uongozi hadi wachezaji. Unajua watu wamesusa kuja uwanjani. Sisi tumejitolea, tumekuja. Basi watupe hata furaha na yani na game ijayo sijui hata itakuwaje, kwa sababu sisi tumekuja uwanjani viti havina watu. Umeona? Tunawaambia wakati zinatoka thank you. Kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa wapate thank you kipindi kile. Kuna watu wamecheza na kina Tegete, sawa? Kuna watu wamecheza na kina Ngasa. Watu wako kwenye mabonanza kina Ngasa, kina Tegete, wao bado wako uwanjani. Nauliza lingine, nitajie wachezaji ambao watu wamecheza nao wanacheza kwenye kikosi cha Yanga. Mpira ni kitu cha nguvu, nguvu zikiisha na mpira kama ajira, miaka 60 unastaafu. Kuna wachezaji wetu pale wanatakiwa wastaafu. Umeona? Yanga wenzetu tuseme ukweli. Maana ukisema anakuambia wewe Yanga. Yanga wamejitahidi. Wamejitahidi kwenye usajili. Miaka 4 wameteseka, lakini walikuwa wanafanya, tunaona kuna kitu wanakipambania kitakaa sawa. Sisi tunapiga kelele lakini hakuna chochote kinachoona hata viongozi wetu. Timu sasa hivi kasusiwa Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo anapita mtaani anatuomba njooni uwanjani, njooni uwanjani. Hawatokei hata viongozi wetu kwenye vyombo vya habari kuzungumza. Jamani, alitokea 1 2 3 hivi hivi, hamna.
Pengine labda kuleta kocha mpya inaweza kawa imetibu nani tatizo ambalo liko Simba Sports Club.
Huyu kocha kwa kikosi hichi kesho kutwa tunamfukuza tena. Kwa kikosi hichi hapa hichi tunamfukuza tena kesho kutwa. Kikosi hichi shida sio kocha, shida wachezaji wa Simba wamechoka. Sasa unakuwa huo ni uongo. Wewe haya mwisho tunataka matokeo, tunamuingiza Boko ndo atupe matokeo. Boko pale ndo mwisho tena ndo nataka Boko akatupe matokeo. Maana ya sababu mchezaji anakaa nje, anaona mapungufu, akiona mapungufu akiingia anarekebisha. Kweli Boko akarekebisha mapungufu mle ndani?
Lakini wakati wa usajili nyinyi wenyewe mlikuwa mkisherehekea wale nyota ambao wanaletwa, mlikuwa hamsemi. Mnadhani nyinyi labda ndio mlikuwa mnalea tatizo tangia mwanzoni?
Mjomba, mpira wa Tanzania mwingi una siasa. Hasa watu wa Simba, mimi nasema tukiendelea huyu mdudu wa Babla atatuumiza mpaka tunakufa, mpaka tutashuka Babla. Babla, timu Babla alikuwa kaifikisha pazuri sana. Babla alitupambania tukawa tuko hivi. Kuna viongozi wakawa maslahi yao yamekamatwa hivi, ndo anampiga zengo ya Babla. Hii timu ili twende, anatakiwa arudi Babla pale juu, tuanze kufanya usajili. Tukubali tu jamani, huu mwaka mmoja tutateseka, si ndio? Tunatengeneza kikosi, Babla akae juu, twende.
Unamwona mnyama akienda nusu finali kama alivyo malengo yenu msimu huu?
Akafanye nini nusu finali? Nusu finali mchezo ni. Akafanye nini nusu finali? Labda tukatembee tu. Kwa timu kikosi hichi.
Robo finali.
Mjomba anakwambia tunaenda kufanya nini? Si shughuli yetu ishaisha. Kwa sababu mpira ni mashabiki, si ndio? Pamoja na wachezaji na mashabiki. Sisi mashabiki tushakataa. Tushakataa mashabiki, sasa hivi tutakuwa tuji uwanjani, wabaki viongozi na wachezaji wao.
Timu yenu, lakini mkisusia mnasusia viongozi wanaenda kwa
Mjomba, timu yetu tunalipwa nini? Hao viongozi wanalipwa, sisi tunalipwa nini? Sisi tunalipwa nini? Mimi nalipa kiingilio mwenyewe, si ndio? Kadi ya wangu wanachama nalipa mwenyewe, jezi nanunua mwenyewe. Haya, mimi nanufaika nini? Si nataka furaha tu. Kama furaha uipati, unafuata nini uwanjani? Si unakaa nyumbani tu.
Bana, shukrani sana.
Asante.